Miezi 4.
Sema tu usiogope, Yesu atakusaidia. Yote yanaenda kumalizika. Ehe, ulipokuwa na ujauzito wa miezi 4 nini kilitokea?
Nilipopata ujauzito wa miezi 4, kuna nyama ikaniota sehemu ya haja kubwa, nikawa nashindwa kujisaidia. Nikaenda hivyo hivyo, nikaenda hivyo hivyo, nikaanza kuambiwa niende kwa watu, nikaenda kwa wataalamu, wakawa wananipa dawa, nikawa napewa dawa za kunawia, nyingine na kunywa, sisi sioni hata afadhali. Sasa siku zinavyozidi kwenda, nikashindwa kabisa kupata haja kubwa, yaani mimi nashindwa hata kula, naogopa kula. Watu wananiambia wewe kula tu, mtoto atakufa njaa. Nilikuwa nakula hivyo hivyo, lakini siku ile nienda haja kubwa, yaani nikienda choo naanza kulia, sipati haja kubwa, ninaumia. Nikitoka pale nasikia maumivu ambayo najiuliza kwani hizi dawa natumia hazinisaidii. Nikaendelea kutumia hivyo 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 hivyo, lakini bado kile kinyama kipo. Niliwaleta hapa, nimetumia yale mafuta ile Jumapili kuanzia saa 5 nimepaka yale mafuta tu, ile nimeanywa nimepaka usiku kuanzia saa 5 mpaka saa 8 nilisikia maumivu ambayo sijawahi kuyasikia. Yaani nilisikia kukoroma kama simba, yaani sauti yani asiri ikanijia hadi hapa. Niko na mume wangu nje tunahangaika tu. Natembea na magoti ninahangaika. Na akaniambia, wewe umeenda maombi leo, mbona umetumia mafuta lakini mbona unaumwa hivyo? Nikamwambia mimi sijui. Akaniambia turudi kwa ule ule mama. Nikamwambia sasa nitachanganyaje mafuta na uko ule mama tena? Nikavumilia tu hivyo hivyo. Siku ya pili ambayo ni Jumatatu, nikaamka asubuhi nikaoga, nikanywa tena mengine nikapaka. Nikazidi tu maumivu. Yule dada mpangaji mwenzangu akaniambia achana nayo, mbona unakunywa mafuta lakini mbona unaumia sana? Nikamwambia siachi. Ile kuanzia jana sijasikia maumivu, nikienda chooni nikijisaidia sisikii tena maumivu. Japo kile kinyama. Kabla ya hapo nikienda kwa huyo mama ananiambia haya magonjwa yako yanatokea wanaume na wanawake, lakini kuna mkono wa mtu. Nikaja nikaenda tena kwa mbibi mwingine, akaniambia magonjwa yako, lakini tena kuna mkono wa mtu, tutakutibuje? Akaniambia chukua tu dawa utapona. Nilipoamua kuja hapa sasa juzi jana na leo sijasikia tena, ndio nasikia ile maumivu lakini kwa mbali sana. Sasa yule dada asubuhi kaka akaniambia, Mama Prince, mbona leo sikusikia asubuhi ukilia ukigaragara huku nje? Akaniambia umeacha kupaka ile mafuta? Nikamwambia sijaacha. Nashangaa napaka siumwi tena. Nikamwambia ni mwongo, haupaki. Nikamwambia kwa Mungu napaka, hata leo asubuhi nimeyapaka. Kaniambia leo usiache kwenda maombi, nenda tena tena ukaonane na ukuhani. Nikamwambia haya. Tena nikawa nikaja nikaonana tena na kuhani. Kwa hiyo naamini mtapona tu, japo ameniambia kuna mkono wa mtu, ila naamini mtapona.
Amen. Pigie Yesu makofi. Anaogopa kula kwa sababu ya maumivu.
Utasa umetolewa kwenye familia, ni laana ya utasa inatembea kwenye ukoo. Hiyo laana naiona Yesu anaifuta, anaifuta. Kuna watu wanapokea mapacha wa kike hapa, mapacha wa kike, mapacha wa kike, mapacha wa kike. Yesu, Yesu, tayari, tayari, tayari wameanza kupokea. Pokea, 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 pokea. Hakuna wa kuzuia tena, hakuna wa kusababisha usipate tena mimba. Ni Roho Mtakatifu anafungua matumbo haya. Wacha apokee, mwache apokee. Ulimnenea maneno mabaya, ulimnenea neno la utasa, ulisema kwamba hazai, anazaa. Maneno yako yanafutwa, maneno yako yanafutwa. Yesu amesikia kilio chake, Yesu ameyaona machozi yake, ameona kuomboleza kwake, ameona maumivu aliyonayo, manyanyaso na masimango anayoyapata mtaani na katika familia. Ni mwisho, ni mwisho. Bwana uliyemfungua Hana tumbo, fungua wamama hawa waliosimama mbele ya madhabahu hii. Umeahidi ya kwamba uzao wao utakuwa kama mchanga wa bahari, Matumbo yasiyozaa yakapate kuzaa, matumbo yasiyopokea ujauzito.